Kabisa. Kuna wakati anakutia uvivu tu, uvivu. Kuna wakati anakutia uvivu, usifanye jambo lako la maana litakalokufaa, anakutia uvivu. Na kuna wakati anaweza akakupeleka kwenye kheri, huyo shetani anaweza akakupeleka kwenye kheri, lakini kheri yenyewe akakutumbukiza pabaya. Akakupeleka kwenye kheri, lakini pale kwenye kheri ukatengeneza riaa. Kama unaona bwana, watu wakuone wewe bwana ndio mtoaji, watu wakuone wewe bwana ndio shekhe, watu wakuone bwana wewe ndio qari, watu wakuone wewe bwana ndio mfungaji. Yaani anakuingiza, unaingia kwenye ibada, lakini anakuja kukuchezea hapo hapo kwenye ibada. Anataka haribu zile thawabu ambazo wewe ulitakiwa uzipate. Matokeo yake unaifanya ile ibada upate thawabu, na matokeo yake ile thawabu ile ibada inakuwa bure. Shetani tu. Na ndio maana hata kwenye safu za swala tunatakiwa tukaribiane ili tusiache mianya ambayo shetani anaweza akatuchezea. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu ikhlas katika matendo yetu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayapokee, azipokee hizi ibada zetu ndogo pamoja na mapungufu tuliyokuwa nayo. Yeye ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa msamaha. Tosheke na hayo, nisisitize tu kwamba leo tutakuwa na muhadhara baada ya sala ya magharib hapa msikitini kwetu, na muhadhiri ni Sheikh Hamza Mansur, mdau wa Mahasini TV kule Mwanza, yuko hapa. Tunaye ni mgeni wetu, na magharibi inshallah atakuwa mgeni wetu rasmi katika msikiti wetu. Kwa hiyo sisi kama wadau wa msikiti tunatakiwa tuurembe huu msikiti kwa kuujaza, kwa sababu muhadhiri anaona raha akiwa na wasikilizaji wa kutosha. Sio kwamba wakiwa wawili hatofanya muhadhara, atafanya, lakini ili asikie vizuri, aone sawadu la adhim, aone watu kila akigeuka hivi anaona kuna watu wamekaa wanamsikiliza. Kwa hiyo hilo ndio tangazo letu la leo. Aliye na habari amfikishie asiye na habari, ili habari zituenee sote, sote tuje kupata faida kwa kile ambacho mhadhiri wetu atakuwa ametuandalia. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.